Na leo nafundisha kuhusu ule Mungu nimebeba. I want to teach about God whom I carry. Mungu ninayebeba ni nani? Praise the living God. Inaweza kuwa hujaijua ni Mungu gani nimebeba. Inaweza kuwa ujui ni Mungu gani wewe umembeba. Inaweza kuwa ujui unakuja hekaluni mwa Mungu kufanya nini? Nakuja kuabudu Mungu gani? Praise the living God. Lakini leo ninataka kufunza Mungu ninayebeba. Nataka tu kufunza tu Mungu ninaobeba, Mungu aliyo hai. Na kazi ya huyu Mungu wa mbingu ninaobeba ni nini? Huyu Mungu wa mbingu ninaobeba, kazi yake ni nini, ama anafanya nini kwa maisha yangu na yako? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa mbinguni anaishi mbinguni, tunamwamini, maana imani yetu ni ya kwamba tunambeba Mungu aliyo hai. Maana Mungu aliyo hai ni mwaminifu. Mungu aliyo hai anaponya. Praise the living God. Mungu aliyo hai anabariki cha ukweli, na baraka zake hazina majuto wala kilio. Mungu aliyo hai, baraka zake zinakulwa na vizazi ine wa maisha yako. Praise the living God. The living God I serve. Praise the living God. I serve a mighty God, a living God who moves mountains. Unauliza ni milima gani anaondoa? Milima ile anaondoa ni ile mashida umebeba, ndiyo udhaifu wako nayo. Ukimwabudu huyu Mungu wa mbingu, anaondoa. Haleluya. Kitu cha kwanza, Mungu huyu ninabeba ni wa upendo. Is a loving God. John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema uzima wa milele. Tuwe na uzima wa milele. Huyu Mungu wa mbingu anatupenda, ndio sababu na ndio maana alituma mwana wake wake pekee Yesu Kristo aje huku ulimwenguni, abebe mashida yako, abebe aibu yako, abebe kile kibaya chako, ili aone utafika kwa Baba yako mbinguni. Maana tuliwacha Mungu tangu zama zile. Wakati Adamu na Eve walitenda dhambi, walikosa kutubu na tukaachiliwa na Mungu akaondoka. Neno la Bwana linasema wakati ule wa zamani zamani, Adamu na Eve walikuwa wanatembelewa na Mungu kama wewe vile unatembea kwa rafiki yako. Uhusiano wao na Mungu ulikuwa karibu sana. Mungu alikuwa anashuka kutoka mbinguni, anakuja anawatembelea. Na wakati huo walikuwa hawajui ya kwamba wako uchi. Lakini wakati mama Eve alikula tunda lile walikatazwa na Mungu, ndio walijua siku hiyo wako uchi. Baada ya hivyo, huyu Mungu akaja, mambo itendeke, tukulwe na shetani na mambo zake. Shetani akachukua mamlaka zake zote, akachukua kila kitu chake atutese. Akatesa mwanadamu aliyowekwa huku ulimwenguni na Adamu na Eve. Akaanza na Kaini. Kaini akaua ndugu yake Abeli. Hata walio watu wanauana kwa sababu ya wivu. Hata leo kanisa inauana kwa sababu ya wivu. Watu wanaingia kanisani lakini bado wivu unawajaa. Bado wamejawa na kiburi cha wivu. Hataki kuona ukiendelea. Anaua nyota yako, anaua destiny yako ili ukange mahali pamoja. Sema leo nitaondoka na destiny yangu iliyo hai in Jesus name. Basi huyu Mungu akasonga kando, akakaa akiwa pale mbinguni. Siku moja, kwa sababu Mungu ni Mungu, alituumba na mfano wake, akatuma Yesu Kristo.
Na nikafundisha hapa the other Sunday and the other Sunday. Nikasema wakati ule Mungu wa huruma ninaomwabudu akauliza mbingu, ni nani nitakayetuma? Biblia inasema na mbingu ilikimya yote, malaika wote wakakimya, wazee 24 wakakimya, kukanyamazwa kimya na malaika wote. Lakini kunao shujaa mmoja anaitwa Yesu Kristo. Akasema niko hapa, nitume mimi. Alishuka akafa msalabani. Ule Yesu Easter amefufuka, atuunganishe na wema wake, atuunganishe na Baba yetu wa mbingu, atuunganishe na wokovu. Isaya 6 mstari wa 8 kasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikasema, nitume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi ni hapa, nitume mimi. Because of the love of Christ, because of God in heaven who loves us, akatuma Yesu Kristo akafa msalabani ili atuunganishe na Baba. Ilifanyika hivyo kwa nini? Ilifanyika hivyo kwa sababu Mungu wa mbingu anatupenda na anakupenda. Sema leo nitaondoka na upendo wa Kristo na upendo wa Baba yangu. Sitatoka hapa kama nimechukiwa. Leo nitatoka na upendo mkuu wa Kristo na Baba yangu wa mbingu. Because my God is a loving God. Praise the living God. My God is a loving God. The God I carry is a loving God. Laiti inaweza kuwa hujaisikia hivyo, lakini wacha nikuambie leo, Mungu wangu ninayebeba ni Mungu wa upendo. Ndio maana ananipenda, ndio maana nakupenda, na ndio maana nitazidi kukupenda milele na milele nitakapokaa hapa ulimwenguni na kamulu, in Jesus name. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Number 2, the God I carry ni Mungu anasaidia. Ukimbeba Mungu wa ukweli, Mungu wa ukweli, hakuna siku moja utanungunika ukisaidia na utachoka. Kuna mtu yuko hapa hajachoka. Kuna mtu yuko hapa akisikia kusaidia anasikia kuchoka. Kama unachoka, jua ya kwamba unabeba tu Mungu, to small God. But when you carry the bigger God, the G, the big G, hata huwezi ukachoka. Hallelujah. When you carry the bigger God, aliumba mbingu na dunia, hauchoki. Maana alikutuma. Hauwezi ukachoka. Hauwezi siku moja ukachoka. Ukisikia kuchoka anakuja. Ukisikia kuchoka anashuka. Hallelujah. Anakuongeza the growth and the strength. Praise the living God. Ukisikia kuchoka anateremuka ye mwenyewe, anakuongelesha. Anakuambia usichoke, nilikutuma kwa sababu ya mtu fulani. Nilikutuma umsaidie asimame. Nilimtuma umtoe kwa nyumba yake aje ili apokee kile ninachotaka kwa hiyo madhabahu. Praise the living God. Our God in heaven is a God who helps us. Ni Mungu anasaidia. Hata ukifika mahali umechoka anakusaidia. Ukifika mahali unataka kuangamia anakusimamisha, my friend. Ukifika mahali unataka kulia anakuambia no, I want to wipe your tears because I am God. Praise the living God. Mungu wa mbinguni ninayobeba mimi Christine anasikianga. Is a God who hears me. Jeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitaitika, na nitakuonyesha mambo makuu na ya ndani msiyajua. Ukimuita anaitika na anasikia. Is a God who hears you when you call him through a prayer. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu Anayesikia kilio chako ni Mungu anaosikia ukimuita naye anaitika. Haleluya. Huyu Mungu wa mbingu anasema nini? Ukiniita nami nitasikia. Ukiniomba na sauti ya upole na utaratibu na sauti isiyokuwa ya unyonge na utakatifu, nitasikia. Huyu Mungu ninabeba is a God who saves. Is a God of salvation. What is salvation? Nilifunza hapa kuhusu wokovu. Wokovu ni kama hii. Ulikuwa bebwe na mto ile ya hadhi, ile imejaa maji kama ile siku ya mwaka na mwezi kama ulasia. Angalia vile ilikuwa. Sasa ukaponyoka ukaingia kwa hiyo mto. Sasa kutoka hapo kweli utapatikana? Lakini kukapatikana kamuti ukajishikilia, ndege ikakuja ikakuchukua ukaponyoka. Basi Yesu alikuja kukuponyoa kwa ulevi, kwa uganga, kwa mauti, kwa vitu vyote. Hana Yesu anakupenda. Kwa kutopenda pesa, kwa kutokosa mali, alikuja kukuokoa ili wewe ubarikiwe. Maana fedha na dhahabu ni za Mungu, sio ya matajiri wale hawamjui Kristo, bali Mkristo anaojua Yesu. Wewe beba Yesu na utabarikiwa. Yesu mwenyewe atakusimamisha. He is Almighty God. He is a God who saves. When he saves, he saves your pockets. When he saves, he saves your children. When he saves, he saves all in you. When he saves, he saves your grandparents. He saves your parents. When he saves, he saves this church. In Jesus' name. Praise the living God. Mungu wa mbingu ni mwaminifu. Kwa hivyo Mungu wetu tunambeba anaokoa. Our God in heaven speaks. Mungu wetu anaongeanga. Si aliongea na kina Musa? Si aliongea na Elijah? Si aliongea na Joshua? Hata walio si anaongea? Basi Mungu wangu anaongea. Akiongea ninakuambia vile Mungu anavyoongea. Maana leo ameniambia wafunze kuhusu Mungu unayebeba leo. Mimi nimebeba Mungu aliyo hai. Mungu wa vijana, Mungu wa walevi na malaya, Mungu anaobadilisha. That is a God in heaven I carry. He is a God who speaks. He is a God who blesses. Because the God Mabi carries is a God who blesses. Ai. Sijui kama ninaongea na mtu. Is a God who blesses. Today we have our blessings because our God in heaven blesses Jacob. Kama Mungu alibadilisha jina Yakobo akakupatia Israeli, si hata leo utaondoka na jina mpya ya Israeli in Jesus mighty name. Si leo utaondoka na jina ya Israeli, hana Israeli ni jina. Kama Mungu aliambia Abrahamu, sasa wewe utakuwa baba wa imani na baraka tele. Si leo mtaondoka na baraka tele za mbingu in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Sema leo nitatoka na baraka zangu. Maana Mungu ni wa baraka. Our God is a God who teaches. Mungu anafunza. Unaweza pitia kazi ama wito ama uzito fulani ili wewe akufunze. Tulifunzwa siku lingine kuhusu majaribio. Anaweza kuwa anakupitisha haya ili wewe mwenyewe upate kukomaa, ili wewe mwenyewe upate kutoka kwa hiyo hali na marafiki wale uko nao, ili ukaondoka ukienda kwa hiyo jangwa, akubarikie hapo kama Elijah, akutumie kunguru na nyama tele in Jesus name. Our God is a God who teaches good things. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, our God is a God who answers our prayer. Mungu ni Mungu anajibu maombi. Alijibu maombi ya Elijah wakati alisema na kusinyeshe, si alijibu? Wakati alirudi akasema ninaona wingu, si alijibu? Hata leo atajibu maombi yako in Jesus name. Praise the living God. Our God is a God who defends. Mungu wetu anatupigania. Usiwahi jipigania, ngojea Mungu akupiganie. Usiwahi jipigania, ngojea Mungu kutoka leo akupiganie. Praise the living.
Labda wewe ni mwinjilisti, unaweza gonga mtu, haina shida. Mwinjilisti huyu, hii kidole hii ni hatari sana. Ukikosa kusikia Mungu atakugonga, polisi kwake sio shida. Praise the living God. Na atatoka tu, maana aliitwa na Kristo. Mungu wetu ni Mungu anatupigania. Siku yaliyopiganiwa na Kristo, siku yaliyopiganiwa na Mungu wa mbingu, in Jesus name. Praise the living God. Mungu wetu ni Mungu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. He is Almighty God. Mungu wetu ni Mungu wa kusamehea. He is a God who forgives. Kutoka leo usibebe mtu. Kutoka leo achilia moyo wako. Let us be a forgiving church. Praise the living God. Let us be a forgiving church, a forgiving because I carry a forgiving God. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho, our God is a God who provides. Usiende kujiprovidia. Mungu wetu anapeananga.